Mwisho mtoto atakorofishana na mama na baba, wazazi watawakataa watoto waliowazaa na watoto watawakataa wazazi wao. Mwisho dalili gani inabakia? Na habari njema, haleluya! Na habari njema itahubiriwa kwenye mataifa yote, na hapo ndipo mwisho utakapotokea. Hii dalili ndio tunachunga, injili ya siku za mwisho. Na Biblia inasema mashujaa wa imani ni wale watatangaza injili ya siku za mwisho. Sasa ile injili itatangazwa na wale Wakristo ambao ndani mwao mtakuwa roho ya uamsho. Kanisa ya Betsaida, hatuna haja ya kuvumavuma hapa na hakuna uamsho. Uamsho itokee. Njoo maana niko na amri 10 yenye itafanya uamsho ionekane ndani ya kanisa. Si unaona leo makanisa iko naongezeka kila siku. Bwingi ya makanisa haiwezi leta uamsho. Sio unanisikiliza? Bwingi ya makanisa haiwezi leta uamsho. Hata zikwesa makioski. Nilikuwa kwetu Bukavu, nilisabia kanisa ine zinazunguruka tu pale hivi. Utaniambia vile ile makanisa kwa pale hakuna walevi mkartie. Kanisa zinaweza kuwa mingi na uamsho unakosekana. Uamsho hatutaipata juu ya wingi ya makanisa, lakini uamsho tutaipata juu ya umoja wa makanisa. Nani wananipata? Zaburi 133 mstari wa kwanza, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena Uamsho inaweza onekana kwa nyakati kama Mkristo atashirikiana na mwenzake Mkristo.
kwa umoja.
Uamsho unaweza onekana hii wakati kama mtumishi atashirikiana na mwenzake mtumishi. Lakini kama roho za wivu na chuki ziko za mahuduma, hatuende basi, tutakuwa tuko tunajidanganya. Kama una roho ya kupenda mwenzako, hauwezi enda basi. Ndio maana hata tuombe hakuna kitu, hata tuimbe hakuna kitu. Mpaka waimbaji wanatuforce kujaza. Bandugu, simchangamke, mpige hata mikono. No, hatuwezi piga mikono alikutuingia. Siku wa mwisho inatokea, tutaangalia umoja yenye mko nayo na nguvu za Roho Mtakatifu ziko na bubujika. Si wote tutajisikia kulikima Roho Mtakatifu. Hata mmetuambia tupige mikono tutapiga, hata mtuambie tuimbe na nyinyi tutaimba. Nini naletaka uamsho? Ni upako yenye Wakristo watakaa pamoja nayo, na bila upendo na umoja upako hatutaiona. Na Biblia inasema hata nikinena kwa lugha kama za malaika, kama upendo sina ni kitu. Kamata amri ya kwanza itakusaidia. Amri ya kwanza itafanya kanisa ifikie uamsho ni kupenda kitu, hapana kinyume ya kile kitu. Unaweza andika kupenda kitu na hapana kinyume ya kile kitu. Yenye natesa leo wa Kristo ni kitu kimoja. Unapenda Mungu na unapenda na shetani. Uamsho hatutaionaka kwa sababu Mungu ni adui wa shetani. Shetani ni adui wa Mungu. Kontrere ya Mungu ni shetani. Njoo na mwa hii dunia kama hauna Mungu, uko na nani? Oh, unaweza kuwa sina Mungu na sina shetani. No. Kama hauna Mungu uko tu na shetani. Nimesema kwa uko na nani? Oh, tunatulia chini ya mkono wa Bwana, Bwana anatujua. Ah ah. Sema na roho yako ikuitikie. Unayashindana na Bwana tushangala kila wakati. C'est tout ma église de réveil. Tufunge nguvu ya giza. Shetani anasema na wewe utatoka huko. Toka mle na kuitikisha. Ndio nakutulikemea nguvu za giza huko unafika nje. Hali yako haifanani. Shetani anakupatisha haya juu ya nini? Uko ng'ambo mbili. Hauko moto na hauko baridi.
Hakuna laana mu maisha. Uko naingia mkanisa lakini ushindwe badilika. Salimia mwenzako amebadilika. Kitu inasumbua maporo ni kuzoea ya Mungu. Vya Mungu havizoeaki. Bila badilishana. Asubuhi uko mkanisa unapenda Mungu. Magharibi uko mumiladeni, unaingia mpentagoni, unachanga vyote. Unapenda kitu na kontrera kile kitu kwa limoja. Busubuhi uko mapambazuko, mchana uko mhoteli. Na unaambia ule papa mle hoteli asema, tulikuwa mapambazuko asubuhi. Lakini wewe unachanga changa. Mchana unahubiri, magharibi unaingia mnyumba watu naiba. Mhubiri mchana, jioni bolera meme. Kama unakatala shetani, mkatale na vyake vyote. Hapana kupenda vitu viwili kwa limoja viko tofauti.
Amen.
Mkiingia mkanisa mnakawa sana. Oh, Bakristo wanaanza kanisa tuko tunakawa sana. Nini ndio mtu tunaombaka inaishake. Inakuwa tunabakia mule tunachoka. Bakristo wananungunika ibada iko na kawa. Bapasteri wanasema si ibada iko na kawa tupunguze. Mnakuwa mnaingia 9h mnatoka 11h. Unasikia Bakristo anasema hakuna vitu tunaomba na kwa tunaingia na tunatoka. Makanisa siku za mwisho. Tuko tunasikia nini? Tunasikia nini? Nini ndio mnapenda? Mnapenda kitu na kontrera kile kitu kwa limoya. Au yeye mwenye unapenda, uamsho haitakuyaka kama uyakwaka na position wala precision mwenye unakuwa unafanya. Yesu anasema mtu mwenye haiko moto wala baridi atamtapika mkinywa yake. Heri ungelikuwa moto basi wala ukuwe baridi, lakini kama hauko moto na hauko baridi anakutapika.
Amen.
Hapa siwezi ambia mtu aseme amena. Ni kwenda tu vile vile tena naimeza sema comprimé 0.50. Dawa yote inatunzake na kwa nguvu. Bongo kweli. Dawa yote itakutunza na kwa nguvu. Kitu itafanya kanisa ifikie uamsho ni kukataa kupenda vitu viwili kwa limoya. Kama unaokoka bakia kwa Mungu, acha kuwayawaya. Niko naeleweka hapa?
Yes.
Fanya hivi kama tuko pamoja. Unatumikia Mungu na unatumikia shetani. Par jour, msiku mmoja unatumikia Mungu na unatumikia na shetani. Ndio maana hata tuombe aye tuimbe aye, uamsho haionekana. Na kama wale watu wiko makundi ziko mkanisa, akikuwa maimbaji, hata kwa wale muombe aye hakuna uamsho. Baimbaji mfanye vitoro. Mnakia imba hapa, kumbe mwenzenu alilala mganda. Anapasha baharibishia. Hata mjikamule hapa, hakuna kitu kinaweza. Sema amen.
Amen.
Ndio maisha yote ya kiroho kwa najikatalia wewe peke, hapana kukatalia wenzako. Salimia mwenzako mwambie jikatalia wewe peke. Unashuhudia wokovu ya mwenzako unaiua wewe. Pointi ya pili. Na hii ni pointi kubwa sana. Kama leo kanisa uamsho hatuioni na wapagani leo wanatuchekea, hatuna nguvu, ni kwa sababu hakuna anayekubali neema yenye kwa mwingine. Amri ya pili itafanya uamsho ingie kanisani wakati watu wataanza kukubali neema ambazo Mungu anaweka ndani ya mwingine. Sema amen. Nikupatie mfano Matendo ya Mitume sura 2. Frere Mkenya wawili. Napenda ubiri na mifano.
Neno niko naongea niko très important. Kitu itafanya uamsho tokee mkanisa ni wakati watu watakubali neema ziko mwingine. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza, na ilipotimia siku ya Pentekoste walikuweko wote pamoja tena kwa umoja. Ghafla kukatokea ndimi, pepo mkali ukautikisa nyumba, na wote waliokuwa ndani wakajazwa Roho Mtakatifu. Juu ya vichwa vyao kaonekana ndimi za moto. Na mimi ulizo yangu ni zile ndimi za moto zilikuwa zinakaa wapi kwenye vichwa vyao? Zilikuwa zinaikalia wapi?
Juu ya kichwa.
Juu. Sasa niko na hii mfano. Sasa niko na ile telefoni papa, ni mfano tu. Nitakurudishia, ni mfano. Huyu frere anaweza ona hii telefoni kwa kichwa.
Ah ah.
Akipenda ione itafanya.
Itaanguka.
Kwa sababu unataka iangalie. Sasa atapenda fake kichwa hivi. Itafanya nini? Lakini mwataiona ni nani?
Mwenzake.
Wewe utaiona pia. Maana zile ndimi za moto hakuna mwalionaka yuko kichwa yake. Kila mtu anaona yuko kichwa mwenzake.
Yes.
Na sana kwa mwalionaka aseme ndimi ya moto yuko kichwa yako, na kambela wewe kuna ndimi ya moto. Petro anamwambia Yohana, ndimi ya moto kichwa yako. Yohana anaambia mwenye alikuwa pembeni yake mtu tunaita Yakobo, asema wewe kuna ndimi ya moto. Kukubali neema yenye iko mwingine ni kuitika kama mwingine naye anaweza faa. Hii inatesa watu mbiki ya makanisa. Na ndio maana watu wanauana na masumu, mapoazo, roho za chuki na fitina. Juu hakuna mweko nakubali neema iliyeko mwingine. Salima mwenzako ambaye tunashinda na shindana. Huyu akipenda aone moto yake inaanguka, lakini ataona njia ya mwenzake. Kwani mkikaa mukanisa unakuta kila mtu anajiona yeye ndio mweko wa ajabu. Tukiingia ng'ambo ya mahuduma ndio nisiseme. Ukiomba tu na unalia, tunaona machozi. Na kesho nasema mimi wangeniweka pale mbele, nasikia karama ya uchakazi imeniingia. Haiko kulia ndio maana yake unakuwa mtumishi. Bajene bafanye hivi, bajene garçon. Eti mimi nawaambia hivi. Unaweza soma Biblia, unaandika mahubiri niko na hubiri hapa. Au ya kwa mhubiri. Ungali kile wanasema aliye na mwana na ushuhuda. Kila mtu anaweza sema juu ya Mungu hapa, anasema anashukuru Mungu ni mwema. Tusome verse Biblia. Mlionaje hapa mtu anashukuru na anasomesha? Haiko jua anakuwa mhubiri ni aliye na mwana na nini?
Anashukuru.
Biblia kwa sababu mmoja aliwafanya kuwa walimu, wengine wainjilisti. Nani mwaliwafanya?
Roho Mtakatifu.
Sasa wewe unahitaji fanya haya. Haiko kitu tulikwambia uombe sadaka ukaomba na Kiswahili safi ya Tanzania. Maana unakuwa mtumishi wa Mungu. Haiko kitu tulikwambia uongoze ibada ukaongea pale na ukapana verse 3. Asema unakuwa mwinjilisti. Haiko kitu tulikwambia uhubiri kwa mapambazuko unakuwa mhubiri. No. Ile ndio na bavuruga na unaanza ona wewe mwenyewe uko na uhubiri ndio wa ajabu kushinda wenzako. Mtu mwenye ataenda mbali ni mtu atakubali neema yenye Mungu aliweka ndani ya mwenzake. Kama uyakuwa na roho kukubali vya mwenzako hautaenda nafasi.
Amen.
Oh, kama mimi siimbe mwele korale itakufa. Wewe utakufa, haitaendelea. Haiwezi kufa, ni korale ya Mungu. Oh, mimi naimba tu mule kasi kwa bataimba. Pima kwanza uangalie kama bataimba. Korale imani balimba bangapi hapa? Hatukusikia zile nyimbo. Mimi nauliza walikuwa naimba hawakuwa naimba? Kama sitoa mwele kanisa hakuna mwatatoa. Ima kwanza uone. Kwanza ile siku takatala toa njoo watu wote batatoa na mauazi yake. Utasikia na sana mimi natia dolari 5, mbona nasikia kizunguzungu. Kubali neema yenye iko Mwili ya Mungu hakuna mwanetiki kama mwenzake anaweza mshinda. Roho ya kusema tuko sawa vya Mungu mimi naikatalaka. Mu vya Mungu kila mtu alipewa neema yake mwenyewe. Salimia mwenzako mwambie kuna neema yako. Kutokubali neema yenye iko mwingine iko nafanya watu wana create ma esprit za wivu na za chuki na kuchukiana bila sababu. Una watu wengi wanaweza sape, mwenzako unaweza sape.
Amen.
Unaweza vala nguo makashe na ita kuonekana. Na mwenzako ana sape yake ya vieti anamwambia sasa unavala bien. Anapita njote kwa anambia watu merci bana, merci dada. Ndio naona unaanza sema na anavala nini, anavala nini? No, anavala bien. Kubali neema iko mwingine, haiko wewe tu ndio watapigia mikono kila siku.
Amen.
Kama uamuzi utakosekana mkanisa ni jua hakuna Mungu anakubali neema yenye iko mwingine. Kama niko baba, niko baba, kama uko mtoto, uko mtoto. Hakuna exchange. Nishauliza hivi, nani mtanibatiza humu? Mzee Sobe ananishinda miaka lakini nilimbatiza niko baba yake mkiroho. Haiko vile mzee. Sasa salimia mwenzako mwambie nikubali jinsi unaniona. Kama Wakristo watakubali kila mtu mwenzake, uamsho itaonekana. Mimi nasema hivi, kama kila mtu ataona mwenzake ni bora, uamsho itaonekana. Kama kila mtu ataona mwenzangu na anaweza fanya hiki, uamsho itaonekana.
Amen.
Kama kila mtu ataona mwenzangu na anaweza pata jambo zuri, uamsho itaonekana.
Amen.
Pointi ya tatu. Dakika zangu zinaisha. Kuchunguza vizuri mahabari ndio tunaita verification des informations. Kuchunguza vizuri mahabari, verification des informations. Leo batu biko navunja bengine moyo makanisa juu ya mainfo zenye abakuvérifie. Mtu anakuja anajitoa mkazi ya Mungu, wakati wa mwisho ikionekana unamtungia kihabari kimwake na wewe ulisikia kule nje ukiverifie bien. Sana kisikia anavunjika moyo. Mnaona alikuwa na bidii ya kuomba, alikuwa na bidii ya kuimba, alikuwa na bidii ya kuingia mkanisa un certain moment, yake tena. Kumbi mama moya alimtungiaka neno moja hivi yenye alisikia yako kuchini. Akuverifie information mzuri. Ikavunja ule mtu moyo. Salimia mwenzako mwambie bwana verifie ma information. Mtu mmoja anakuja kuambia ule mwimbaji wenu niko namuona anatokea mumiladeni kila magharibi. Na wewe utachunguza na utawaza na wewe unafika unasema humu kanisa. Sasa yule dada anasikia vile anavunjika moyo. Anasema kuliko nibakie mwele kanisa, mimi naikala kwangu. Kuliko nibakie mwele kanisa, mimi nahamia mkanisa nyingine. Wa mwisho hatutaipata juu ya mastaka zenye hazina precision. Na Bakristo wakao yake. Mkristo wakao yake. Dada kuya. Mkristo anikute hivi mule msantre, niko tu hivi na huyu dada. Habari tenda eh? Eh? Utasikia
Yesu alikuwa alisema Baba Sharuka anaanguka. Dada alikuwa alisema tulimuona na dawa balipita bakaingia mule munani mule musnake hotel baliingia mule.
Kumbe huyu dada alikia niambia kama mtoto wake anagonjwa, nikienda namtia huko namkamata mkono tunaenda mbele hapa. Sasa tuko tunapita pale chini ya hotel Snake. Unaweza hata tunaenda kumere hapa. Sasa wewe mwenyewe uliona uliverify information? Na ndio unakuja tu direct unafika kwenye papa mpaya unamwambia ya yule pastor leo hakuna kitu hakuna. Unadanganyana. Kila mtu atasikia ile neno anavunjika moyo, tunakuta watu wanakuwa maneno maneno.
Mimi napenda mimi naanza uhubiri siwezi kitu nasikia sasa. Msinefu. Kwa mna vérifier ma information. Ile ndio kunafunja watu mbona uamsho unakosekana. Mimi nishaliona. Mtu mmoja alikuwa mtengenezea television ananiambia sema niko nifanyia umilageni mwenye moto iko. Ile wakati mimi television ya makitofu. Ilikuwa tusumbua sana kuvaa kila siku. Ndio hapo television na kwa unaipiga makofi sana mtu. Ndio hiyo wapi? Niko nami nachoka na kuipiga ndio nikaibeba pale. Papa mimi nashuka mimi naingia mle miladeni badada bawili bananiona wanakia wananikimbia nyuma.
Yesu pasteur.
Sasa kuna kemi simuone Gerard ananiambia sasa iko kule kumwisho. Sasa mimi nanyonga kule wale badada sasa na nendea mkwa. Sina mimi nishawaona nyuma, siwaangalii. Mimi nanyoka kwa ile kwani nakuta mwenzangu natengeneza kuikale ndio wanakia chungulia wote. Ndio tunabambana sasa wote. Ase papa jambo. Uko hapa. Nilitaka kukusalimia. Nikamwambia mwikale kwanza. Nikamwambia mwache nibalamusi. Hivi manake Mungu kuta ule paratele hapa na television. Lwangu lilikuwa lutaibwa. Hapana papa, bakupatie basi sikre mbili. Vérifier information. Kama kanisa hatuko tunafanya verification ya information, uamsho haitaonekanaka wa ndugu. Tutawakilama mvua zimoya hivi na shetani hatutamutingiza. Dunia, sikia nikwambie, batu ya dunia iko ba homme fort, biko na nguvu ya ajabu. Tusie Bakristo watetemeshe, fo tukuwe na nguvu ya Mungu ya ziada. Kuimba tu haiyatosha, lakini kuimba na nguvu ya Roho Mtakatifu, kuimba na uamsho ionekane. Na shauri nakupatia, usiache kazi ya Mungu juu walisema juu yako mbaya. Batu yote baelewe vile walisema kani vya kweli. Babioleo watavitia mkichwa, benye biko na akili sasa watajua ni maneno ile, na wewe songa mbele. Salimia mwenzako mwambie hata wanakusema pia tu kanisa. Na suna hiyo wanamke hapa watu wake ona banasikiaka tu. Si tu mwanamke akikwambia habari, mliona sema no, nilisikia. Sasa sikio yako inasikia kama macho haitaona. Nilisikia banase, nilisikia banase. Ayaonaka kwa banasema nasikiaka. Haleluya. Siku moja niko kwangu mimi nalala mchana ilikuwa matreni, siwezi sababu ile siku. Mimi naona yangu ananiita kwa telefoni, uko wapi sasa, uko wapi? Na mimi nalala hapa kunyumba. Ase Yesu. Na akakata telefoni. Miniti mbili nilikuwa nakuya si dada moya mwenye wazia. Anakia niletea habari sana kuona Katanga. Tunaingia mnyumba moya wafumu. Namwambia njoo Katanga humu na mbafumu njoo humu. Kutokuverifia ma information. Shetani alitumia ile mbinu ya kuvuruga Bakristo kuleta mahabari za mbaya. Na Biblia inasema ole kwa yule atakaye panda mbegu za chuki na fitina kati ya ndugu na ndugu, maana hii ni machukizo mbele ya Mungu. Mtu mwenye anapandaka zile mbegu au verifie information, hapana kuna sikia mtu anakuambia kisamia mwenzako mwambie fanya ange na maneno ya kusikia sikia. Ile kunapoteza uamsho mkanisa. Ulikuwa mwimbaji, ulikuwa naimba bien na courage. Basi sasa walikuwa muungano na garso moja.